Niliwahi kuwapa ushuhuda mmoja wale ambao walikuwepo wakati huo. Mimi nilipokuwa nasoma shule, kwa bahati nzuri walimu walinichagua kwa miongoni mwa viranja wa shule. Sasa siku moja wametutuma tukachukue vitabu vya shule mahali, na wamenipa mimi makundi hayo ya kwenda kubeba vitabu ili wanafunzi wasiibe, mimi niwe mwangalizi supervisor wa wote watakaobeba. Kumbe huyo huyo supervisor ndio mwizi. Tulipofika kule wakatupa vitabu, kila mwanafunzi nikawa namwandikia, wewe nimekupa 10, umebeba 20, wewe umebeba vitabu 30, wewe umebeba vitabu hivi. Alafu vile nilivyopanga kuiba sikuviandika kwenye ripoti, nikaviweka pembeni. Kwa hiyo nikaandika hapo, fulani amepewa hivi, fulani hivi, fulani hivi. Tumetoka kule, hata sikupitia mimi moja kwa moja nyumbani na ni shuleni. Nikapita nyumbani nikaviacha vile, alafu nikakimbia mara moja kuungana na wanafunzi kuvipeleka vitabu shuleni. Tulipofika pale nikaanza kusoma, mwalimu, vitabu tulivyopewa ni hivi. Johni vitabu 20 vikahesabiwa, fulani vitabu kadhaa vikahesabiwa, na nini vya kwangu viko nyumbani havimo kwenye idadi. Sasa mwalimu akanishukuru sana kwa kuwakilisha vitabu vizuri, kumbe anamshukuru mwizi. Sasa tumeenda tukamaliza shule na kuja kuokoka. Dhambi ya kwanza iliyoanza kupiga kelele ni vitabu, maana vipo kwenye shelf. Kila nikitoka kwenye maombi, nikitoka fellowship, nikitoka kwenye ibada, nikiingia tu ndani, cha kwanza vitabu. Nikiviangalia tu, unajua dhambi ni kitu kilicho hai, kinaongea. Nikiviangalia tu vinasema, mimi uliniiba, mimi 1 2 3 sio wa kwako, uliniiba. Nikasema, lakini Bwana nimetubu kwamba unisamehe na dhambi zote nilizofanya huko zamani. Sawa, lakini vitabu hivi ni vya shule. Kila nikisimama kuhubiri, wakati mwingine wananipanga, hey, Yesu anaokoa, anaokoa na wezi. Vitabu vinasema wezi kama wa vitabu. Kwa hiyo nakosa amani. Nikitaka kuomba, Baba nisaidie, helelelelele, vitabu. Mwisho nikaona sasa inanisumbua. Nikasema sawa, sasa toba na matengenezo. Nikavichukua vitabu, nikasema navirudisha shuleni. Lakini kasheshe ikawa walimu waliniamini sana. Hasa naenda kuondoa imani kwa walimu. Lakini wazo lingine linasema sasa chagua kimoja, uendelee kuwa na imani na walimu ya uongo, maana wanakuamini tapeli, alafu Mungu wako umekosana naye, kwa hiyo unatakiwa ukatengeneze. Kumbe shetani ananitisha, kumbe kule kwenda kuvipeleka ndio naenda kuongeza imani zaidi. Nilipofika pale ilikuwa tabu, nenda na mguu umekuwa mzito, sijui niende itakuwaje, akiita polisi itakuwaje, sijui. Shetani ananitisha. Nikasema bora kufungwa nikawe na amani kuliko kifungo nilicho nacho sasa. Nikagonga, nikaenda kwa mwalimu. Mwalimu akasema, yaani Mgogo umetukumbuka leo baada ya miaka. Karibu sana. Nikasema sijaja kwa mazuri. Akasema kwa nini? Nikamwambia mzee, nani unakumbuka tena? Bahati nzuri shule za vijijini walimu wakuu wanakaa muda mrefu sana bila kuhama, maana ukimhamisha kumpata replace wa kwenda kule ni kazi. Kwa hiyo yule mwalimu alikaa miaka mingi. Kwa hiyo akasema, nikamwambia unakumbuka siku moja mlituma kwenda kuchukua vitabu? Akasema tulikuwa tunawatuma mara nyingi, kwa hiyo siwezi kukumbuka ni safari ipi. Nikasema kuna safari moja tulitumwa, niliiba vitabu hivi hapa. Viko vingapi? Niliiba 7. Hivi hapa. Mwalimu akasema da, akainama kichwa chini. Akasema kilichokufanya uje nini? Nikamwambia nimeokoka na sasa hii dhambi inanisuta, nikaona nivilete. Yule mwalimu aliinama akaangalia chini. Nikajiuliza, anatafakari jinsi ya kuita mgambo? Anatafakari jinsi ya kunikamata? Kumbe na yeye anatafakari vitabu alivyoiba.
Mimi nimeleta 7, yeye akainuka kichwa akasema, Mgogo, kama wewe unasema Bwana Yesu wako amekukamata na vitabu 7, akasema mimi huyo Yesu wako akinikamata, kama na mimi nitaamua kwenda kurudisha, inabidi nikodishe pick up kwa sababu nimebeba vingi. Nikasema mwalimu, wewe ni mwalimu, labda ulikuwa unachukua kwenda kuandaa masomo. Akasema hapana, vya kuandaa masomo viko tofauti, hivi nilikuwa naiba. Sasa wewe unaleta tu vitabu 7 tu hutu. Nikasema uto tunanisuta. Akasema hujaja kurudisha vitabu, umekuja kunihubiria niache uwizi wa vitabu. Sasa nilifikiri nitakamatwa, lakini kumbe ndio nimepeleka mahubiri. Nakwambia akapokea vile vitabu, akasema tena vingine silabasi zimeshapita, sijui vitu gani hatungebaki navyo, havina shida. Akasema hapana, vilikuwa sio vya kwangu. Akasema haya basi viache hapo, tumekusamehe, nenda. Nakwambia nilitoka nje na luka luka, wanafunzi wanashangaa, huyu mzee kuna nini? Kumbe mwenzao nimetoka kwenye kifungo. Toba na matengenezo.